Tualiji fi lmustafshiyati bilibri walhububi allati tusrif min alatibau lilamradh. Jambo lingine waweza ukapelekwa hospitalini za kawaida kupigwa sindano nini, ikiwa kuna hali ambayo kwamba ni homa umepata, hiyo ni jambo la kawaida pia nalo uweze ukatumia. Alafu njia tatu, la tadhhabi ila sihra liannahu yuhramu ilaju sihri bisihri, usiende kwa mchawi kwa sababu ni haramu kutibu uchawi kwa uchawi. Na hii imekuja katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nushra, Mtume aliulizwa suala la nushra. Nushra maanake ni kutibu uchawi kupitia uchawi. Faqala, Mtume akasema huwa min amali shaitan, hiyo ni katika vitendo vya nini?
Shaitan.
Uwezo kaambua umerogwa shekhe, wewe umerogwa. Wengine shekhe, mtu anarogwa anawekwa nyoka kwenye mgongo.
Allah.
Mwingine sio ambao wewe una paka kwenye kifua, ukitaka tumtoe paka kwenye kifua ni utuchinje, tuchinje huyu mbuzi, na huyu mbuzi tukimchinja utachukua hii miguu yake, sio utazika pale katika. Subhanallah, mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza suala hili kwa kusema suila sallama annasha faqala huwa min amali shaitan, hii ni katika vitendo vya kishaitani. Hadithi amepokea Imam Abu Dawud. Jambo lingine ambalo kwamba yafaa ufanye ukiwa umepatwa na sihiri, khudhi sab'a waraqatin min sidr, chukua majani saba katika mti wa mkunazi akhdar, yani ambao kwamba bado ya kijani, wadaqiha, uyasage vizuri, baina hajaraini, baina mawe, yani uyasage vizuri. Thumma adhribiha bilma, adhribihi bilma, kisha yaweke katika maji. Waqra'i fihi au yaqra'u fihi ahad ayatul kursi, usomee ndani yake ayatul Hiyo ni tiba ya sihiri.
Kursi.
Chukua maji ya mkunazi ambayo kwamba ni majani yale umeyasaga vizuri, alafu yale maji yasomee ayatul kursi, uyasomee qul huwallahu, uyasomee qul a'udhu birabbil falaq, uyasomee qul a'udhu birabbin nas, thumma yashrab minhu almasar thalatha hasawati thumma yaghtasil bibaqi fa innahu yadhhabu an kulli ma bihi biidhnillahi ta'ala. Akishamaliza anywe yule aliyerogwa, ajipake nayo ama aoge nayo, basi kwa idhini ya Allah yale aliyofanyiwa basi atakuwa ni yenye kuondoka. Wa huwa jayyidu lirajuli idha hubisa an ahli, na hii ni mzuri sana ikiwa mwanamume amefungwa na mke wake, mke amekufanywa vituko, wewe mwili mzima umejawa sihiri. Hii ni dawa nzuri sana. Maji ya mkunazi umeyasaga vizuri, ukatia kwenye kikombe ukasomea kul Allahu zile muawidhatani, alafu ukawa umesoma Ayatul Kursi ukanywa kama mwanamume, basi itakusaidia vizuri kabisa. Ama njia ya ingine ya kujitibu ukiwa umepatwa na sihiri, yudhau mao fi inai wa yaqra fihi ayatun min surati Yunus. Kuna aya utasoma aya 81 na aya 82. Ukishachukua yale maji mkunazi usome hizo aya, kisha useme falamma alqaw qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayabtulu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqqa Allahu alhaqa bikalimati walau kariha almujrimun. Utakaposoma hizo aya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuondoshea maradhi kama hayo. Hiyo ndo namna ya kujitibu katika suala la sihiri.
Tayib.
Ama utasoma nyingine katika suratu Taha, wa alqi ma fi biyaminika talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahiri wala yuflihu sahiru haythu ata. Hizi ni aya ambazo kwamba zinapigana na kupingana na vitu vya kichambo kwamba umefanyiwa.